Karibu katika kipindi cha Simulizi Dunia, ni ndani ya Mbwile JTV. Kama unavyoweza kujua, ndani ya siku mbili zilizopita, Los Angeles ndani ya Marekani imepata shida na majanga makubwa kuhusiana na swala zima la moto. Hii video inayokuonyesha ni mwanamke ambaye alisimama na akaweza kuongea kwamba jamani, Los Angeles, California kuna jambo litaweza kutokea. Anaona mawingu, anaona giza nene limetanda ndani ya Los Angeles. Anajaribu kuambia kwamba jamani, haya mambo ni kwa sababu ya dhambi ambazo tunakuwa tunazifanya. Lakini na huu pia ndio uliokuwa ni utabiri wa kitu ambacho kitakwenda kutokea. Hii ni video ambayo inakuonyesha namna gani alivyoweza kusema, lakini hii video inayofuatia inaonyesha namna gani jiji lilivyokuwa kabla ya hilo tukio. Uzuri wake, namna gani vivutio mbalimbali, michezo ya watoto, mambo mengi jiji, unaona safari nyingi za watu, anga, maeneo, milimani, unaona vivutio mbalimbali. Hollywood utaona hapo pia. Ni jiji ambalo limekaa sawa kabisa kabla ya tukio ambalo halijatokea. Lakini hapa ni video ambayo inakuonyesha sasa baada ya tukio kutokea, sasa moto uliowaka na haijaeleweka kwamba chanzo ni nini. Lakini pia kwa sababu watumishi wa Mungu waliweza kusema kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea, ambacho kitatokea ndani ya siku za karibuni, maanake ndio uhalisia wenyewe ambao unakuwa unauona hapo kwenye video ambayo inakuonyesha kabisa. Ni jiji ambalo limejaribu kupoteza maelfu ya watu, makazi ya watu mengi yamepotea sana, na kama unavyoweza kuona, ni moto ambao umekuwa ni unstoppable, haujazuilika, yani moto ambao unawaka kila sehemu, unazima huku kwingine unawaka, na chanzo hakijaeleweka kuwa chanzo ni nini. Lakini yote hiyo watumishi waliweza kusema kuhusiana na kitu ambacho kitatokea. Angalia milima yote huku.
Four celebrities lost $50 million worth of property in the LA wildfires. Number 4, Paris Hilton watched her house turn to ashes live on television. Currently, thick smoke still blankets the Pacific Palisades. The fire has spread to over 15,000 acres, destroying more than 1,000 homes. This includes Paris Hilton's $8.4 million Malibu mansion. Her child Phoenix had learned to walk there, and Phoenix seemed to sense the sadness, crying in the video. Number 3, Prince Harry and Meghan Markle's home was also affected. They were forced to evacuate their $14 million Montecito mansion. It covers 18,000 square feet with 9 bedrooms and 16 bathrooms. It's unknown where they will go. After all, they have few friends in Los Angeles. Number 2, 40-year-old Mandy Moore, along with her husband and 3 kids, also safely evacuated. She documented the apocalyptic scenes along the way. Tragically, her Spanish Revival-style mansion had just been renovated, but overnight, her $8 million turned to ashes. Number 1, 77-year-old James Woods was seen crying on TV. The houses on his street no longer exist. He has lived there for 30 years. Kim Kardashian's $70 million mansion is also reportedly in danger. The damage from this wildfire is immense, wishing for everyone's safety.